Naitwa Mrs. Njoroge, nashukuru Mungu na Emanuela ni msichana wangu. Mungu amekuwa mwaminifu. Nashukuru Mungu kwa kuniweka chini ya madhabahu hii na chini ya mtumishi wa Mungu Apostle Haron na Mami Lucy. Nina ushuhuda, ningetaka aanze kwanza maana ni mtoto alafu nitamalizia.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina yangu naitwa Emanuela na niko na ushuhuda. Ilikuwa ni tunafunga shule. Mimi, mamangu, babangu ilikuwa tunaenda shuleni. Vile ilikuwa tunapewa report form, mamangu akaenda kwa mwalimu akamuuliza kwamba mbona Emanuela amepata meeting zote? Zamani sijui ilikuwa ni kama ni meeting.
Eh? Umepata meeting.
Ilikuwa nimepata exceeding expectation 5 na meeting 3.
Zote. Sijaelewa mimi. Umesema amepata meeting 3. Alafu na exceedingly. Hiyo masomo ya siku hizi. Mimi najua A minus, B minus. Hiyo ndio tunajua. Endelea kutoka hapo.
Kwa hivyo namshukuru Mungu kwa hii madhabahu imenisaidia.
Umepita. Kwa hivyo umepita. Wow. Si tulimwambia crusade yule akatoka mbio niliposema naombea watoto kwenda shule, kwenda kufanya mtihani. Na akatoka mbio, na last Sunday alishuhudia alipata 100%. Leo unashuhudia umepata zote. Wow. Si Mungu apewe utukufu. Sema hata wangu watapita. Tuendelee. Nyingine.
Amen. Nashukuru Mungu, mimi ilikuwa last week wakati mami aliposema kwamba alipokuwa kwa madhabahu kabla niende kazi, akasema kwamba wamama tafadhalini mbaki twendeni tukajinice. Bwana Yesu asifiwe. So nikapigia mwenzangu simu nikamwambia naomba unishikie shift ndo niweze kwenda mahali, akakubali. So the previous week nilikuwa mgonjwa, nilikuwa sielewi cause sina nguvu, nasikia dizziness nikiwa kazini. Nikawa naambia wenzangu, wananiambia labda ni dengue fever, na dengue fever haina dawa. So nikaona haina haja ya kuenda hospitali, lakini kumbe healing yangu ilikuwa inatokana na ku obey the voice of the woman of God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nilipoomba ruhusa na nikapewa, nikaenda kwa hiyo kujinice, tulikuwa tunaita kujinice huko kwenye tulienda. So tulipofika sisi tukawa wa kwanza na wamama wengine kuanza kucheza. So mami akasema kabla ya kuanza anything wacha tuombe. Bwana Yesu asifiwe. So akaomba, after alipoomba nilicough 3 times. Sikuwa na any cough, but nilikuwa nasikia dizziness, nikisimama siwezi. So nika cough 3 times. After coughing 3 times nikasema tena nimeongezewa ugonjwa mwingine wa kukohoa. But after kumaliza kila kitu tena akasema before tuende tuombe tena. So before, I think after alipoomba akasema magonjwa yote, shida zote, chochote kibaya chenye ulikuwa umebeba vyote tumeviacha baharini. Bwana Yesu asifiwe. Na tulipotoka, nilipokanyaga out of hiyo mchanga ya bahari, nilikuwa nimepona na nikapona completely. Bwana Yesu asifiwe. So ninashuhudia on behalf of wamama wa fulani waliniambia pia wao, mwingine alikuwa na mguu unamuuma na alipotoka pia kwa that place kwa mchanga, after mami alipodeclare mashida zote zimeenda kwa bahari, pia yeye alipona. Kuna mama mwingine pia alisema mtoto wake pia alikuwa mgonjwa, after hiyo alipotoka akapona. So nasema sifa na utukufu zimrudie Mungu.
Amen.
What we should do, tukuwe tunasikiza sauti za watumishi wa Mungu, zinabeba neema. Kuna mwingine hautapona kwa sacrifice, kuna mwingine hautapona kwa kufanya chochote, lakini kwa kusikiza tu sauti ya mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe na Mungu awabariki.
Tumpe Yesu makofi. Wow. By the way, wamama Mungu awabariki sana. Tuliwafanya.